Karibu sana, ni sehemu ya kukupitisha nini ambacho kimepewa uzito katika vichwa vya habari kwenye magazeti kutoka hapa nchini Tanzania, na tunaanza na
Mwananchi. Na hii ni kabla tujazungumzia mjadala wetu wa mswada wa bima ya afya kwa wote ambao ama mchakato ambao unaendelea, tukupitisha katika kurasa mbalimbali za magazeti tuweze kuona kuna nini. Tuanze na Mwananchi. Kubwa ni kuvuka mtihani uwakili ni balaa. Huu ni naweza kusema ni habari ya kiutafiti ambayo imefanywa na Mwananchi. Wanasema wanafunzi wengi wanakwama katika shule kuu ya sheria, wadau walalamika mifumo wakitaka uchunguzi ufanyike. Uongozi wa chuo wabainisha sababu za wengi kufeli, waeleza mipango iliyopo. Sasa 265 ni idadi ya wanafunzi wa shule kuu ya sheria waliofeli na wakakatiza masomo, huku 342 wakitakiwa kurudia mtihani. Yaani unaambia bwana pale kukuwa wakili sio rahisi, unakutana na mtu anaitwa wakili msomi. Sio kumbe sio mchezo.
Ujue kweli ni wewe. Sio mchezo.
Wanasema sio mchezo pale. Sasa kuna wengine mijadala imekuwepo kwamba bana inawezekana kuna namna watu wanakamiwa yani
Wasio mawakili.
sasa hebu kama ka uchunguzi kafanyike hivi.
Mbona madaktari wanatumia muda mrefu?
Lakini kuna wengine wanasema kabisa, kuna wengine wanasema ni inabidi upambane ili uweze kufanikiwa. Lakini habari hii imefanywa uchunguzi na Mwananchi na utaweza kuipata zaidi katika ukurasa wa 4.
Nyingine?
Chuo kiko hapo nani hapo?
Mawasiliano. Haya, Nipashe habari kubwa anasema Simulia alivyosota miaka 18 akisubiri siku ya kunyongwa. Apoteza familia, wazazi na mali zote. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa 4. Haya.
Naam. Katika simulia alivyosota miaka 18 akisubiri siku ya kunyongwa.
Kila
Na leo ndio siku yenyewe ambayo tunapinga ama siku ya kupinga adhabu ya kifo.
Haya matatizo. Adhabu ya kifo kabisa.
Si ndio? Sasa wanasema bwana asilimia kubwa ya nchi ama asilimia kubwa ya tuseme nchi ya zaidi ya 190 ambazo zipo duniani, asilimia 60 ya hizi nchi bado wana huo utaratibu wa kutekeleza adhabu ya kunyongwa.
Adhabu ya kunyongwa.
Hata hivyo hii adhabu haitekelezwi yani kikamilifu. Wanatekeleza kwa kusita sita, na kumekuwa na mjadala kwamba hii adhabu iendelee kuwepo ama isiwepo.
Au isiwepo. Sawa.
Na zipo nchi ambazo tayari zimeshaifuta hiyo adhabu.
Tutaiangalia vizuri baadaye. Kila watu wanne mmoja na tatizo la akili. Hii tunakumbuka ni tafiti ambazo zimeshafanywa.
Kwa hiyo kila watu wanne hapa tuko wawili lakini.
Ngoja tuangalie mimi wewe. Kuna Aika na mbu wageuka sugu kwa dawa. Wanauma mchana ni habari katika ukurasa wa 5, utafahamu zaidi, pata nakala yako ya gazeti hili la Nipashe.
Ndiyo.
Tuangalie chapa nyingine, una nini hapo?
Haya, tupitie Majira. Majira anaandika Samia azidi kuandika rekodi katika sekta ya elimu, fedha za ujenzi wa madarasa zamiminika wilayani kuhakikisha watakaofaulu wanajiunga kidato cha kwanza bila kuchana. Sasa hivi bwana, katika historia wamemaliza darasa la saba wanafunzi wengi kuwahi kutokea. ACT yatoa mapendekezo bima ya afya kwa wote, ni habari nyingine kubwa ambayo ipo hapo katika gazeti la Majira.
Tuliangalia. Tukupitishe kwenye gazeti jingine, Habari Leo. Habari Leo anasema Samia amesema viongozi wa dini kemeni maovu na apongezwa kwa uwekezaji wa trilioni 37. Utafahamu zaidi katika ukurasa wa 3. Lakini Ruto ataja kukuza urafiki na Tanzania.
Ndio.
Ni kweli urafiki tunao mkubwa sana. Elimu ya Ebola yafikishwa sokoni gesti Kagera huko.
Na tunaye katibu mkuu hapa, naona alikuwa anazunguka katika maeneo mengi katika hilo swala la kutoa elimu kuhusiana na Ebola. Maana sasa hivi mjadala ni Ebola pia, bila kusahau Ebola na masuala ya bima ya afya kwa wote, na yenyewe pia ni mambo ambayo yanazungumzwa sana katika sekta ya afya hapa nchini. Tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru ambayo inaandika kuhusiana na maagizo matatu kwa viongozi wa dini ameyatoa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye baraza la Maulid Dar es Salaam. Ataka jamii yenye hofu ya Mungu inayoishi misingi ya dini. Na taarifa nyingine hapa, shirika la afya la tahadharisha kuhusiana na masuala ya watu kujiua. Imekuwa ni changamoto kweli kweli, kumbe si hapa kwetu peke yake na katika nchi nyingine.
Na nchi za Afrika ndo tunaongoza.
Naam. Lakini Rais Samia alivyotekeleza falsafa uchumi shirikishi, ujio wa Ruto waibua mabalozi wastaafu, aliyefungwa miaka 30 sasa hukumiwa maisha. Dr. Mwinyi aeleza baraza la Maulid litakavyorejesha maadili.
Haya. Haya ndio ambayo kwa ufupi tu tumekujulisha hapo ambayo yamejiri katika magazeti tu walioamka nayo leo kwa siku hii ya Jumatatu.
Tumalizie kidogo na Zanzibar Leo. Tumalize.
Tuhitimishe na Zanzibar Leo.
Naam. Dr. Mwinyi anasema baraza la Maulid liimarishe maadili. Rais Samia ametekeleza dhana ya uchumi shirikishi, ni maneno ya Shaka Hamdu Shaka. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuja na mkakati kupunguza ajali barabarani. Na taarifa nyingine kemkem utazipata hapa katika gazeti la Zanzibar Leo.
Bado tunaendelea.
Naam.
Hii ni Morning Trumpet, mimi ni Mercy.
Mimi ni good luck.